Mwenyekiti wa Wasemaji Afrika, kwema?
Kwema, alhamdulillah. Vipi habari?
Salama. Una furaha ama umekasirika kidogo?
Na furaha, sina la kunikasirisha alhamdulillah. Mpaka sasa hivi nina furaha kubwa tu huku Zanzibar.
Tumeona taarifa kwa umma, watu kidogo naweza kaa kidogo najiuliza mbona kama ujumbe ni mrefu sana hivi.
Ujumbe ni mrefu sana eh? Natakiwa usome. Shida wa Tanzania wengi hampendi kusoma. Mnatakiwa msome. Taarifa ambayo tumeitoa ni taarifa ambayo ina muendelezo kuhusu mradi wetu wa uwanja wa Young Africans Sports Club ambao utajengwa pale makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam. Na taarifa hii ni mwendelezo baada ya klabu yetu Young Africans kukabidhiwa sasa hati ya kumilikishwa eneo lile, eneo ambalo tuliliomba kwa serikali yetu tukiwa tuna dhamira ya dhati ya kujenga uwanja pale. Baada ya hati ile kutoka, kamati yetu tendaji ambayo inaongozwa na rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ally Said ilikutana na kujadili sasa mwendelezo baada ya pale. Ambacho kimejadiliwa na kupitishwa kwa sasa hivi ni klabu yetu ya Young Africans Sports Club kutangaza tenda hiyo kwa makampuni, mataasisi, watu binafsi ambao wangependa kushirikiana na klabu yetu Young Africans kwenye ujenzi wa uwanja wetu wa Jangwani pale makao makuu ya klabu yetu. Tenda hii tumeitangaza leo na tutaitoa pia kwenye magazeti kwa ajili ya watu wengi kuweza kuona, na tumetoa kipindi cha siku 14 tu. Siku 14 hizi kwa yoyote ambaye atakidhi vigezo, maanake sio tu sasa kila mtu anaweza kuomba, atakidhi vigezo kama ambavyo tumeviainisha kwenye barua yetu, ikiwemo uimara wa taasisi yenyewe kifedha. Imethibitishwa hiyo taasisi kwenye uimara wake wa kifedha. Yanga haiwezi ikashirikiana tu na watu janja janja, lazima tupitie vitu vyote hivyo, alafu ndani ya siku 14 zikishamalizika tutakuja sasa kutangaza ni nani ameshinda tenda hiyo kushirikiana na klabu yetu kujenga uwanja wa klabu yetu ya Yanga.
Mwenyekiti, mwanzo taarifa ilikuwa ni GSM kwamba ndo atakuwa chini ya mwamvuli huo, lakini kwenye taarifa tumeomba wadau, makampuni ambao pia wana uwezo kifedha. Nini kimetokea hapa kwa GSM ambaye alikuwa chini ya?
Yes, mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed kupitia GSM Group of Companies, awali yeye alionyesha dhamira ya kutaka kushirikiana na uongozi wa klabu ya Young Africans kwenye kujenga uwanja wa klabu yetu. Alichokifanya GSM ni kuonyesha dhamira kwamba nina utayari mimi kama GSM kushirikiana na klabu ya Yanga. Lakini dhamira yake pekee haitoshi. Ni lazima turudi kama taasisi tupite katika misingi sahihi, iwe fursa ya watu wengi. Kuna watu wako nje wanatamani pia kushiriki na klabu yetu kujenga uwanja wetu wa Yanga, lakini hapakuwa na mchakato. Ndio hapa kinapoingia kile kipengele cha good governance. Good governance, utawala ambao ni bora. Utawala bora ni katika hivi. GSM kaonyesha dhamira, yeye ameshasema public, lakini pengine kuna mdau mwingine, kuna kampuni nyingine inataka kushirikiana na klabu ya Yanga, ilikuwa anataka huo mlango ufunguke waweze kupita kuweza kufahamu taratibu. Na ukiangalia ile taarifa yetu imeonyesha vitu vingi ikiwemo makubaliano hata ya naming rights. Ukija pale taasisi imeweka hela ya kutosha, tumekubaliana kama tendaji, unaweza kupata pia naming rights ya ule uwanja. Kwa hiyo GSM alionyesha dhamira, lakini uongozi wa klabu ya Young Africans umefata ule utaratibu wa utawala bora wa kutangaza tenda. Kwa tunaamini sasa mdhamini na mfadhili wa klabu yetu GSM kwa dhamira ambayo alionyesha awali atafuata taratibu ambazo kamati tendaji imezitangaza kwa maana ya kuomba hiyo tenda. Lakini tunaamini pia makampuni mengi sasa hivi chapa ya klabu ya Young Africans ndiyo chapa bora, chapa namba moja, chapa inayovutia mataasisi mengi kushirikiana nayo. Kwa tunaamini wengi wataomba hiyo fursa, na tumetangaza njia za kuomba ni kupitia email address ya klabu yetu. Hauwezi kuwa unamiliki hela nyingi ukawa huwezi kutuma email. Maana msi mkaanza hapa namba ya WhatsApp hatuna. Matajiri wanawasiliana kwa email. Kwa hiyo tumetangaza email yetu ile info@yanga sc@africa .africa. Ukiingia pale unatuma maombi yako alafu tutayapokea. Kwa hiyo GSM Na wadau wengine ambao walikuwa na dhamira hiyo, dhamira ambao walionyesha GSM na wengine walikuwa na dhamira hawajaionyesha. Sasa mlango umefunguliwa na kamati tendaji kuja kuomba tenda hii. Ni siku 14 tu, yaani leo ni tarehe 9 mpaka tarehe 23 insha Allah tunaamini tutakuwa tumeshafunga zoezi hili. Watu wengi ninayozungumza hii sio tu hapa Tanzania, ni mpaka nje ya mipaka ya Tanzania ambao wanataka kushirikiana na klabu yetu kujenga uwanja wa kihistoria. Fursa ni kwa hiyo ni wiki mbili tu, siku 14 jambo hili litafungwa, alafu tutakwenda kwenye mchakato unaofuatia.
Lakini pia labda pengine kuna kitu ambacho natamani kuambia mashabiki. Nimejaribu kupitia maoni ya wadau mbalimbali baada ya ile posti ambayo mmeiweka pale. Wengine wanakuambia kwamba mbona kama hatujaelewa mwenye swali vipi, hapo unaweza kuwasaidia.
Taarifa ile inabidi uisome sababu ina peji 4, ina peji 4 na tumeweka taarifa ya Kiswahili na ya Kiingereza. Kwa hiyo inabidi uisome mpaka mwisho. Lakini kuisummarize ni taarifa inayoonyesha klabu ya Yanga kutangaza kwa makampuni, wadau na mataasisi kuja kuchukua hii tenda ya kujenga uwanja wetu wa Yanga. Sasa pale chini tumeweka vigezo vya hiyo kampuni, hayo mataasisi ambavyo tutaviangalia kupitia kamati yetu tendaji, lakini pia tumeainisha pia na baadhi ya benefit ambazo mdau atazipata. Kwa hiyo ni taarifa kidogo ambayo imekaa kihela hela hivi. Imekaa kihela hela. Je, nikisha ukija kichwa kichwa hivi unaweza usielewe kwa sababu ni taarifa ambayo imekaa kihela hela, taarifa ya kimiradi miradi, taarifa ya kiuwekezaji uwekezaji. Kwa hiyo tunaamini wanachama wetu wanauamini uongozi wao na uongozi wetu unaamini katika good governance. Tunafuata kile ambacho taratibu zote zinatakiwa zifuatwe ili uwanja ukijengwa basi tuwe tumepitia katika kila procedure na kila mtu amebariki hizo hatua. Sio tu mtu anakurupuka ana bid kitu ambacho kwa sababu tu anajua mchakato upo, ana bid anapita nao mlango wa nyuma. Hapana, sisi tunakwenda na taratibu zote, na ndio maana hapa Jadu kauliza kuhusu GSM, nimemwambia GSM awali alionyesha dhamira. Sasa dhamira ile alionyesha GSM haimaanishi kwamba ndio amekabidhiwa tenda. Ndio maana nakwambia wako mataasisi, yako makampuni mengine ambayo yalikuwa yanatamani pengine kupata hiyo tenda, lakini alikuwa hayajaona mlango huu ukifunguliwa. Kwa hiyo kamati tendaji ya klabu yetu ya Yanga chini ya rais wetu engineer, tumefungua mlango sasa kwa watu wote ikiwemo na GSM mwenyewe ambaye ni mdhamini na mfadhili wa klabu yetu kuja kuomba sasa hiyo tenda. Bwana, naomba sasa twende sasa kujenga uwanja, au kampuni nyingine, taasisi nyingine ije iombe. Ni siku 14 tu. Kwa hiyo hakuna kona kona kwenye hili jambo, limenyooka, na tunaamini ndani ya siku 14 tutakuwa tumeshafunga hii kurasa, tunafungua kurasa nyingine ya kuelekea uwanja wetu. Maswali yamekuwa mengi. Bwana mbona kimya toka nini na nini, lakini kuna hatua. Huu ni mchakato ambao unabeba historia ya klabu yetu. Lazima uongozi uende nao hatua baada ya hatua kuhakikisha jambo hili linakamilika na haliachi doa yoyote nyuma.
Sisi tutatarajia pengine tukiona uharaka sana kwenye jambo hili la kwenu, sababu hata mwanzoni pia niliona wapo ambao waliwahi kufanya jambo, kutaka kufanya jambo kama hili na wakatoa pia idea kwamba basi tuweke jungu tuchangie na nini, bado.
Sisi tungekuwa tunataka kufanya siasa kwenye hili jambo, hata mchakato wa tena tungetangaza miezi 3 au tungetangaza miezi 6. Tumeelewa, tungekuwa tunataka tufanye ujanja ujanja, lakini tunataka tukimbize huu mchakato. Tunataka tukimbize huu mchakato na ndani ya kipindi kifupi kijacho inshallah basi ujenzi uwe umeanza pale Jangwani. Kwa hiyo tumetoa siku 14 kwa maana tunaamini makampuni, mataasisi, wadau mbalimbali ambao wanataka kushirikiana na klabu yetu kuja kujenga uwanja watatuma maombi yao ya kutaka kuinunua kupata itenda, na wakishapata itenda maana yake hakuna kulaza damu. Tukishafunga siku 14 tunapeleka katika hatua inayofuatia, ujenzi unakwenda kuanza. Kwa hiyo hili sio jambo la kisiasa wala hutasikia kwamba wanachama wa Yanga sasa kanunueni nini yale makwanja mwenye jembe twendeni tukafyeke. Hapa sisi tunakwenda kwa mchakato ambao umekaa kitaalam na kama leo tendaji unatuongoza tuhakikishe tunapata uwanja wa kihistoria.
Na kwa hiyo mara tu baada ya watu wao kuagiza tenda hizo, mmetoa ofa Taarifa kuweka hiyo nani watu kuja yes, yeah, umenielewa.
Yeah.
Pengine inatumia muda gani au nyinyi ukomo wenu mmeweka muda gani mara tu baada mtakapoanza kujenga uwanja huu mpaka mtakapoenda kukamilisha?
Tukishapata kampuni au taasisi ambayo tutashirikiana nayo kwenye kujenga uwanja, maana yake phase hii ya tena inakuwa imemalizika. Tutakwenda sasa kwenye phase. Hata ukiangalia ile barua imeeleza pia hata capacity ya uwanja wenyewe. Tumesema ni watu 25,000 mpaka 35. Kwa hiyo ni evaluation nyingine ambayo tutakubaliana sasa na huyu mtu aliyechukua hii tenda kwamba tunakwenda kwenye watu 35. 35, kampuni gani itakuja kujenga? Si ndio? Wewe umechukua tenda, kwa maana unakuja kuweka fedha hapa, kampuni gani itakuja kujenga uwanja? Tutajenga na Waturuki, tutajenga na Wachina, tutajenga na Wavenezuela, tutachagua sisi na mtu ambaye tumempata pale. Baada ya hapo tunakwenda kuanza mchakato. Kwa hizi ni hatua ambazo sitaki kuzipigia ramli hapa. Maana baada ya miezi 6 uwanja utakuwa tayari. Ni hatua za kitaalamu na ni procedure ambazo zitakuwa ziende kwa uangalifu mkubwa. Ndio maana tumetoa siku, baada ya siku 14 tutaitana tena, na nikichelewa mnifate. Bwana ulituambia siku 14 mchakato wa tena utakuwa mmeshaukamilisha. Yaani utakuwa mnisumbue kwa niaba wana Yanga, mtakuwa mnisumbue. 14 zikipita nifateni, Tenda imekuwaje? Nini kinafata? Twende kwa procedure. Kwa mimi napokea taarifa kama tendaji na kuja kuwasilisha kwa wanayanga. Jambo moja ambalo ni la uhakika, dhamira ya viongozi wetu ni uwanja wa klabu ya Yanga ukamilike haraka iwezekanavyo.
Machozi yamekata.
Machozi. Machozi yamekata. Nimeamka vizuri leo alhamdulillah, na mwili wangu umekuwa vizuri. Mambo haya yanaumiza ndugu zangu. Yanaumiza haya. Nyinyi ni watu wazima. Haya mambo mnayaelewa, yanaumiza.
Pengine nini kilikuumiza zaidi?
Waswahili wanasema mipango sio matumizi. Kuna mambo tulikuwa tumeyapanga hayajatokea. Sasa kibinadamu jambo ukilipanga halijatokea linakuumiza sana, linakupa hisia ambazo zinaweza kutoa machozi. Kwa hiyo nilishindwa, na hapo unavyoendelea kunihoji tena naweza nikalia tena, kwa sababu unanikumbusha machungu. Kitu ikishakuwa chako, hata wewe zamani ulikuwa uko shule, unaweza kwa mama yako kununulia ufutio mkubwa, lakini ukimpa tu mwenzio akiuchukua akifutia, mara ya kwanza, mara ya pili, unaanza kusikia huyu anamalizia ufutio wangu, si ndio? Kwa hiyo na sisi kuna mtu anajisikia hivyo. Sasa ndo mambo ananiliza ndugu yangu. Sio maswali kama haya, nipa unyonge wallahi.
Sasa kwa hapo ambapo jana nakumbuka tuliongea ukaniambia kwamba una jambo lako jioni. Ulitarajia pengine kumuona Simba Sports Club akitinga hatua ya finali NMB Mapinduzi Cup, lakini wewe leo unacheza, una uhakika gani?
Unajua tulipofikia sasa hivi, unaweza ukamuombea dua Simba ashinde, alafu Simba wenyewe wakakushangaa.
Kwa sababu gani?
Huo uwezo wa kushinda ndo watajiuliza. Yaani kama huyu anatania tuombea tushinde kweli, kwa sababu wakijitazama wao wanajiona kabisa ni Hamza Kanuni. Hamza Kanuni bila hatua 100 200 huwezi kufika.
Wazee wa kuprinti.
Sasa sisi tunachokitaka wao kukifanya ndio inakuwa changamoto. Na tunatuleta kwa mapenzi makubwa tu bwana, tu Mapinduzi safari hii sisi Yanga tupambane leo, nyie pambaneni jana, tukacheze fainali. Sasa hapo kwenye huo mchakato wa kupambana ndio pamekuwa pagumu, pamekuwa pazito, ambako yani imenisikitisha sana kiukweli. Na nimeshangaa jana baadhi ya mashabiki walikuwa wakitoka humu ndani, walikuwa wanajisifia kwamba tumewakimbia Yanga. Baadhi yao walikuwa wanatoka geti la nyuma huko, wanatoka, ulisikia?
Unasema?
Tumewakimbia, pasi milioni, tumewakimbia Yanga. Wanafurahi kwamba tumewakimbia, sisi wajinga. Lakini watu hawa wananishangaza, kwenye mkutano wao mwenyekiti alivyokimbia walalamika. Unaelewa? Kumbe wao kukimbiwa kunauma, lakini walivyokimbia Yanga hapa wanataka tufurahie. Mbona wao waliumia walivyokimbiwa kwenye mkutano?
Hii imeumia nyinyi.
Sisi pia ndio wajue kwamba sisi pia tunaumia kama wao walivyoumia kwenye mkutano. Baadhi ya watu walifanyaje? Walivyokimbia pale. Na sisi tumeumia vile vile ambavyo wao wanapita wanashangilia, tumewakimbia, tumewakimbia, imetuumiza
Lakini ninyi pia bado si mpaka mumfunge Singida.
sisi. Yani uelewi, Sisi huku Zanzibar tulifata vitu vitatu nilisema. Kitu cha kwanza kilikuwa ni ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Kitu cha pili ilikuwa ni kutengeneza match fitness kuelekea mechi ya Al Ahly. Kitu cha tatu ilikuwa ni kupata utamu wa bara na visiwani. Bahati mbaya sana Zaka za kazi amenitangulia mbele, kapita nao. Yani Zaka alichokifanya ni kama mtu ushanunua samaki mkubwa ukamweka kwenye sahani hivi. Kwa hiyo unamla kwanza mnofu huku juu, alafu unampindua, unamla mnofu, unaacha tu kile kichwa. Sawa tu yule. Ndio nataka mimi nifanye huku, lakini imekuwa bahati mbaya nimekosa kulifanya hilo jambo. Kwa hiyo hawa watu ambao walikuwa wanapita hapa jana wanasema kwamba bora ametukimbia, tafadhali. Kukimbiwa kuna uma.
Hata mzee wako alimsikia amesema.
Nimemwambia naye kukimbiwa kuna uma, kama ambavyo waliumia walivyokimbiwa, na sisi pia imetuuma kweli kweli. Sisi tunacheza na Singida. Singida ni timu nzuri. Ikitokea wametufunga, alhamdulillah. Ikitokea tumewafunga, alhamdulillah. Si ndio? Lakini dhamira yetu sisi imeharibika jana. Tuambie huko. Yani. Tumejaribu kuongea na wenye mashindano, kama ingewezekana kungekuwa na mshindi wa tatu, sisi tungejikwaa leo. Mimi ningeenda kumuomba mwenyewe engineer, tujikwae. Kama kujikwaa sio kwa nini kuanguka, tujikwae ili kuwe kuna kanuni ya mshindi wa tatu.
Mkutane nao.
Alichokipata, unajua sasa hivi imekuwa hatari ndugu yangu. Watoto waliozaliwa mwaka 2015 wana miaka sio 15, 17. Sasa hivi wana miaka mingapi?
Kama 8.
Hapana.
Nane?
8 mingi.
2015, 10, 11.
Sio 17.
Kama walifika.
Jana kacheza mtoto 2015 hapa wa Azam. Kazaliwa 2015. Kacheza ana miaka 11. Mtoto mdogo kala utamu wa watu wazima, imeniuma. Kaingia mtoto jana wa Azam, kazaliwa 2015, namjua yule mtoto mimi. Kaja naye kala mali ya baba. Hivi ushakwenda kwenye kutengewa chakula wewe, kuna mchuzi wa baba, huu wa baba, huu ya watoto. Yule mtoto kachovya kwa baba. Si tufurahie? Mtoto mdogo yule kabisa kachovya kwa baba. Yaani ukifanya hivi kidevu chake hakina chochote. Eti naye kachovya bakuli la baba. Azam umetukosea sana haki ya Mungu.
Kwa mnawataka.
Basi wangecheza watu wazima, watoto 2015 kweli. Sasa hii itakuwa watazoea vibaya watoto wale. Wale watazoea vibaya afu itakuwa balaa baadaye. Tungemalizana wenyewe kiutu uzima. Bana nani Midi Mao, Midi Mao, Duke Abuya, hawa watu wazima. 2015 mtoto kaacha mtihani kaja kucheza mechi kweli? Aisee, imeumiza sana.
Hiyo ndio lokukwaza zaidi.
Tunashaje na watoto? Yaani tunashaje utamu wetu na watoto? 2015.
Kwa 30.
Watu 30,000 tupo, 40, 45. Mzee wangu Msumi sasa hivi ana 60.
Wewe.
Kasha mtu miaka 11.
Wewe.
Mimi miaka 28. Miaka 28.
Hapana, Ali, mzee wako jana alikuwepo na alishakata tiketi ya kwenda Pemba. Lakini mapema ameenda amecancel, amerudi Dar es Salaam. Naona jana hapo ulimchukua ukamwambia twende kakupoza hata kinywaji.
Apate kidogo dina.